Leo ninaandika haya nikiwa mtaani kwangu, Mtupie Chumbageni Tanga, nyumbani kwa mzee Kibiki babu yangu, aliyeahirisha usingizi wake kuhakikisha anaangalia pambano la kijana wa nyumbani, kijana aliyefanya jina la Tanga kutamkwa jijini Liverpool, mzee aliyekaa mpaka saa 6 usiku kuhakikisha anamuona Mwakinyo, akiamini leo taji linakuja Tanga. Nitakwambia neno la mzee baada ya pambano. Aliniambia nimepoteza usingizi wangu bure. Hakuelewa kilichofanyika, hakuelewa pambano lilivyoisha, alikuwa haelewi aseme nini, alivurugwa. Hasani Homeboy, naomba kukwambia machache leo. Ukiyasikiliza na ukayatilia maanani ni sawa, na ukiyapuuzia pia ni sawa. Mwisho wa siku wewe unaishi maisha yako, ila nikukumbushe, kwenye maisha yako kuna nafsi za mashabiki zako, hasa sisi mashabiki zako lialia kaka. Mwakinyo, kwanza niseme mimi ni shabiki yako lialia, shabiki yako namba 1. Wewe ni bondia wangu bora kuwahi kukushuhudia kwa muda wote. Sio kwa sababu ya kuwa tunatoka mkoa mmoja, la hasha, ila umenifanya niufuatilie sana mchezo wa ngumi. Lakini nafsi yangu mimi pamoja na watu wanaokupenda zimeumia sana usiku ule wa Septemba 3, 2022. Kila uliyemuuliza alikuwa na kigugumizi wa nini kilitokea, alikuwa haelewi, alivurugwa kwa kweli. Nilipata moyo kidogo nilipoona ufafanuzi wako. Nilikuelewa zaidi, niliguswa sana na chozi lako wakati nguli Salim Kikeke akikuhoji na ukasema hupendi kupoteza. Mwakinyo, naomba nikupe maswali ya Waswahili wenzio huku mtaani, pengine hukupata nafasi ya kuyapitia mtandaoni. Waswahili wanauliza, mpaka hapo ulipofika hujawahi kujua fitna za boxing hasa kwa bondia wa nyumbani? Mwakinyo, Waswahili wanauliza, hukuwahi kujaribisha viatu vile mpaka ulipopanda ulingoni? Kama kweli begi lilichelewa, kwa nini usingefanya maamuzi ya kununua viatu vingine? Hawaelewi ulishindwa vipi kusovu suala la viatu kwa siku 3. Hawaelewi kaka. Kaka, kuna uvumi huku eti kwamba uliuza mechi. Kuna wengine wanasema licha ya dola 100,000 ulizolipwa kwa ajili ya pambano, ila ulipokea dola 100,000 nyingine ili upoteze na kumpandisha yule bwana apate mapambano makubwa zaidi. Wengine wanasema ulilipwa paundi 30,000 ili upoteze, lakini asilimia kubwa wanasema uliuza. Ingawa mimi siamini kama uliuza. Na hao wote ni wale wenye mahaba na wewe. Wanasema umewaangusha, wanasema umekuwa kama wale, jambo ambalo limeniumiza zaidi kwa wewe kulinganishwa wakati wewe ulishajiwekea daraja lako. Hasani, mimi siamini sana kuwa wewe uliuza mechi, ila na ukumbuka msemo wa Edgar Kibwana unaosema usiamini vicheko. Kaka, kila ninavyokutetea waungwana wananizidi nguvu, hawataki kuamini kwamba yale yaliyotokea yalikuwa ni kawaida tu au ni sehemu ya mchezo. Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu Watanzania wana imani na matumaini makubwa kwako kaka. Leo wacha nikuite kwa jina lako, Hassan Mwakinyo, champion. Wewe ndio fahari ya ngumi za Tanzania, na ndio maana ukipigwa kwa staili ile watu wanaumia, tena wanaumia sana kaka. Nikushauri tu, tafuta marudiano, uwa prove wrong mashabiki zako kaka. Mwakinyo, watu wanaumia na kusema mengi kwa sababu wanakupenda. Mwakinyo, ni kweli unaishi dunia yako, dunia ya mbali sana na ulimwengu wa boxing waliozoea wa Tanzania, na mimi ni shabiki wa dunia yako. Natamani sana unipunguzie maswali wakati wa kukupambania mtandaoni. Kwetu sisi tunaoamini kupitia wewe, bado wewe ni mshindi wa muda wote kwetu. Tunaamini kuteleza sio kuanguka, na tunaamini hata ushindi aliyoshinda Bwana Smith, sidhani kama ana raha nao. Nilimsikia wakati akifanya mahojiano. Licha ya maneno yote yanayozungumzwa, mimi bado siamini kama umeuza game. Naamini ile ni ajali kazini, na wanaokusema sana ni wale ambao hawajawahi kukuelewa. Na wakibisha wanitajie bondia wa Tanzania ambaye hajawahi kupigwa nje ya Tanzania.
Nilisikia umeomba mechi ya marudiano. Kaka, tunaisubiri kwa hamu sana, tunaomba uipate ili sasa uoneshe ulimwengu uwezo wako. Hassan Mwakinyo, kwetu wewe utaendelea kuwa champion wa muda wote, utaendelea kuwa champion ndani na nje ya uwanja. Wewe ndio umefanya bendera ya Tanzania kupepea kwa heshima jijini Liverpool, Uingereza. Kila mtu amekuwa akijiuliza kuhusu wewe. Umeteka internet kwa muda, mitandao imechafuka kwa kutajwa jina lako. Mwakinyo, wewe umefanya hata wasiofuatilia ngumi wafuatilie kilichojiri. Tanzania inafarijika kuwa na wewe. Umeletwa kupigana na usikate tamaa. Mwakinyo, haya ni machache tu kutoka kwa Homeboy kutoka Mtupie, Chumbageni, Tanga kwa Mzee Kibiki. Spesho Kabwanga.